Mheshimiwa Hussein Amar atafuatiwa na Mheshimiwa Abdallah Chaurembo. Mheshimiwa Grace Tendega ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kusimama hapa leo. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kuunga mkono hoja iliyoko mbele yetu, hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba ya Mheshimiwa Waziri kwa kweli imesheheni na imegusa maeneo yote, hususani kwenye maeneo ya maendeleo ya nchi yetu. Lakini niipongeze serikali ya awamu ya 5 kwa kipindi chake cha miaka 5 kuweza kutuingizia fedha nyingi za maendeleo katika wilaya ya Nyang'hwale zaidi ya bilioni 30. Lakini niipongeze pia serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kuyatekeleza yale yote ambayo yalianzishwa na hayati John Pombe Magufuli. Tunamuunga mkono kwa nguvu zote Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, tuko naye bega kwa bega, na ninawaomba Watanzania waungane na wananchi wa Nyang'hwale kuwalaani wale ambao wanayaponda na kuyapuuza mazuri yaliyoanzishwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mheshimiwa, nitachangia maeneo machache sana. Namuomba Waziri wa Fedha na Waziri wa Viwanda mnisikilize vizuri. Kuna changamoto nyingi kwenye upande wa kodi na huwa ninalizungumza kila mara, lakini hamlichukulii maanani. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ninakuomba unisikilize vizuri. Nimeshauri mara nyingi sana tupanue wigo wa kukusanya kodi. Kuna maeneo mengi sana tunapoteza kodi, na mnasema kwamba wale ni wafanyabiashara wadogo, lakini wanapoteza mapato ya serikali. Mfano, ukienda Chake Chake ama Chako Chako ni chako pale, ukiangalia yule mtu pale anauza kuku zaidi ya 300 kwa siku moja, lakini mtu huyo hatoi risiti. Hilo ni eneo moja. Lakini sio hivyo tu, nilishasema kwamba TRA na wafanyabiashara kuna usiri mkubwa. Kwa nini nasema TRA na wafanyabiashara kuna usiri mkubwa? Leo hii katika wafanyabiashara wenye maduka, ushahidi ninao, nimeamua kujilipua Mheshimiwa Waziri wa Fedha, na niomba na kuomba unilinde. Baadhi ya maduka, chini ya maduka 10, katika maduka 10, maduka matatu tu ndio yanayotoa risiti, maduka 7 hayatoi risiti, na ushahidi ninao. Juzi nimekwenda kwenye duka fulani Dar es Salaam, nimekwenda mida ya saa 7, nimeenda kununua bidhaa karibu ya shilingi 200,000. Saa 7 za mchana wamenifungia mzigo, ninataka kuondoka, nawaambia nipeni risiti. Wanadai kwamba hapa tangu asubuhi anayetoa risiti hayupo. Mauzo kiasi gani serikali imepoteza fedha pale? Ninaomba mheshimiwa, lifanyieni kazi, na kama utataka ushahidi zaidi, niko tayari kuvaa kofia na kanzu iliyoisha niende na kuonyesha maeneo ambapo upotevu wa fedha za serikali upo. Mheshimiwa, ninaomba nitoe ushauri kwa upande huo. Hakikisha kwamba unawasajili wafanyabiashara wakati ama wafanyabiashara wadogo, wagawie zile mashine za EFD ili waweze kutoa risiti. Na ninakuomba mheshimiwa, chukua ushauri mwingine, punguzeni VAT kutoka kwenye asilimia 18 na iende mpaka 13 ili watu waweze kulipa VAT. Huo ni ushauri wangu. Lakini mheshimiwa, ninaomba niseme jambo jingine. Walipa kodi wa nchi hii juzi nilisikia ni takribani milioni 3.9, lakini kuna walipa kodi zaidi ya milioni 3.9 ambao hamjawasajili na wapo. Fanyeni utafiti wa kina. Hizi fedha mnazosema mnakusanya trilioni 2 kwa mwezi ni fedha kidogo sana. Mimi ni mfanyabiashara, ni mchimbaji, ninaelewa. Tuliweza kulisaidia taifa kwenye upande wa madini, tulitoa ushauri, na leo hii waziri wa madini yuko pale anazungumza kwa kutamba, yuko vizuri, wizara yake inakusanya pesa vizuri. Na kuomba mheshimiwa, tuiteni wafanyabiashara tuweze kusema yaliyoko kule. Watanzania hao wafanyabiashara hawana nia ya kukwepa kodi.
Ila kuna matatizo upande wa TRA. Tunaomba mtuite tuje tutoe ushauri. Lakini pia hatuwezi kuyasema yote hapa. Siwezi nikamwaga mchele kwenye ndege wengi, kwa sababu kuna mapapa wako ambao wanapoteza mapato makubwa ya serikali. Upande wa TBS, leo hii ukienda Dubai ukaleta mzigo unaozidi dola 5,000, TBS wanakupiga faini ya 15%. Lakini kuna watu wale mapapa wanaingiza makontena na hawatozwi hiyo habari ya TBS. Leo hii mnaenda kuwakamua hawa watu wadogo, watu wachache, lakini kuna mapapa wapo. Mheshimiwa, nitafute kwa wakati wako na unilinde, nitakupa siri za wafanyabiashara ambao wanapoteza mapato ya serikali. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa.